Mwenyekiti kaka. Unaongelea ukae na moyo tunao. Asante sana. Mmepicha para nani yenu?
Fotokopi iko vizuri, mashine.
Naitwa Mwalimu Mussa Makwinya. Kisarawe Wazalendo.
Unogele ukae.
Ndio salamu zetu, si ndio hizo? Jamani, nashukuru sana kwa niaba ya wana Kibuta, jumuiya za shule, wazazi wa Kibuta na wananchi wote kwa jumla wa Kibuta. Kwa niaba yao napenda kutoa shukrani kwa jukwaa hili la Wazalendo. Kwa taarifa ambayo watu labda wengine walikuwa hawajui, jukwaa hili hatukuanza nao leo kwenye swala la elimu. Tulianza nao juma kama miaka mitatu minne iliyopita. Tuko kwenye mitihani ile ya pamoja. Na tushaweka mambo mengi kwa tuweke hii kambi ambayo imeibuka ilianza kwenye jukwaa la nini? La Wazalendo. Tulikuwa tushapanga mambo yote. Na hii zawadi tunasema tulishazianza. Tuna mtihani tulifanya pamoja shule zote za Kisarawe ndio cha 4 mwaka 2017 nadhani. Tulifanya na matokeo yakawa mazuri, na mwaka ule ikaibuka tena swala nini la kambi. Kwa hiyo mpaka tumefikia hapa na hiki kinachofanya ni ziada ile. Kwa hiyo tunashukuru sana jamani Wazalendo. Na sisi leo hii ni kubwa mno. Bajeti kubwa tunazokumbana nazo sisi kwenye mashule yetu hasa sekondari, elimu bure 90% inakwenda kwenye mitihani. Hii elimu bure wanasema inapewa nusu kwa kila mwezi. Baada ya kununua vifaa vya maabara wakati mwingine mnaiba iende kwenye nini? Kwenye mitihani. Kwa sababu bajeti kubwa kwenye mitihani na mitihani ya midterm, ukiangalia wanafunzi wanakuwa nao pale ni zaidi ya 500. Sasa ukisha mitihani ile ya ubora kabisa, sio chini ya 500 600 unamaliza kwenye mtihani mmoja. Sasa.
Kwa jina naitwa Jackson Cosmas Sylvester, ni mwanafunzi kidato cha 4 2019,
Shule gani?
shule ya Kibuta Secondary. Tunashukuru sana kutuletea mashine ya kuprinti mitihani. Tunaamini kwa tutafanya vizuri kutokana tutafanya mazoezi ya kutosha. Imeonekana kuwa wanafunzi wanafeli mitihani kwa sababu ya kutokuwa na mazoezi ya kutosha. Kutokana na hilo tutaweza kufanya vizuri na tunawaahidi kuwa tutafanya vizuri kutoka mwaka 1219 2019 tutafanya vizuri. Tunashukuru sana Wazalendo, tunawapongeza sana kutuletea mashine hii. Asante.
Mimi nyumbani kwetu Mzenga, Mzenga kidakidaki kabisa, ila hii kata ya Marumbo inanihusu sana vile vile. Baba yangu yeye alikuwa mwalimu, alifundisha sana hapa Mfuru miaka ya nyuma, na Marumbo alifundisha sana pale Marumbo. Kwa hiyo pale Marumbo ni kama kwetu vile vile. Kwa hiyo nikiwa hapa kama vile niko nyumbani. Kwa hiyo nashukuru sana leo kufika hapa kujumuika nanyi katika hii hafla fupi ya kukabidhi vifaa vya fotokopi. Kimsingi mimi si mzungumzaji kwa sababu watu wengi wameshazungumza, hakuna tena kilichosalia. Watu wengi wamezungumza juu umuhimu wa elimu, wanafunzi, wazazi, kila mtu na jukumu lake kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kwanza mimi ni makamu mwenyekiti wa jukwaa la wa Kisarawe Wazalendo. Tunaye mwenyekiti wetu Bwana Msafiri Angalieni Mpendu. Kidogo leo amepata dharura hakuweza kufika, lakini anasema tupo pamoja na amesema nifikishe salamu kwa wana Marumbo wenzake, maanake na yeye ni Marumbo kidakidaki vile vile. Kwa hiyo naomba mzipokee salamu hizi kutoka kwa mwenyekiti. Labda mimi niseme machache tu. Tumeleta vifaa kama walivyosema wenzangu waliotangulia kwamba hili limekuwa deni kwenu. Sisi tulikuwa na deni la kupeleka fotokopi hapa Marumbo. Sisi kwa upande wetu tumeshalitimiza. Sasa hivi deni limehamia kwa wana Marumbo, kwa maana tunategemea sasa sisi faida tutakayoipata ni kuona hii fotokopi inawanufaisha wanafunzi pamoja na shule kwa ujumla. Na hii fotokopi si kwa maana ya Mfuru tu, ni kwa kata nzima ya Marumbo. Tuna programu ya kupeleka hizi fotokopi kwa, tulianzia kwa tarafa, tulianzia kule Mzenga, sasa hivi tumekwenda hatua sasa ya kata. Kwa maana tarafa zetu nne zote zimeshapata, sasa hivi tumeanza hatua ya kata. Baada ya hapa tutaenda kata ya Msanga, na baada ya Msanga tutaangalia kata nyingine itakayofuata. Kwa mpaka kata zetu zote za wilaya 17 za wilaya ya Kisarawe zitakapopata ya tatizo tutakuwa tumelimaliza la hizi mashine za fotokopi. Utunzaji kwa maana Tumeileta hapa sio kwa ajili ya kutolea kadi za harusi au kadi za ngoma, la. Hii ni kwa specifically kabisa kwa ajili ya shughuli za taaluma tu, kwa maana ya mitihani. Tumeleta fotokopi pamoja na kompyuta. Leo hii tumekabidhi fotokopi mashine mbili. Hii moja ambayo tumeiacha hapa Marumbo, lakini tulikabidhi nyingine kwenye kata ya Kibuta. Tunasaidianaje? Ni hili jukwaa kama tulivyo tunavyoeleza ni kwamba jukwaa huru halihusiani na mambo ya siasa. Sisi tunashughulika na mambo ya kijamii ya kama afya, elimu na matatizo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo hili tatizo kwa mfano la fotokopi ili lilianzia Mzenga tulipofanya kikao mwaka juzi, wale wenzetu wa Mzenga wakaja na hii hoja kwamba pale shule ya msingi na sekondari wana changamoto ya hizi fotokopi, kwa hiyo kama watapata itawasaidia katika kudurufu mitihani. Kwa hiyo tulianza ya kwanza tukawanunua pale Mzenga na baadaye tukapeleka tarafa ya Chole, na baada ya kutoka Chole ndio ile tupeleka tarafa ya Sungwe hapa Kibuta, na sasa hii imekuja Marumbo. Kutoka Marumbo na kwenda Msanga mpaka kata zetu zote zitakapokwisha. Kubwa sana tukisikia Marumbo pale mlipopeleka fotokopi shule imefanya vizuri, zero zimefutika, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha hakuna mtu anayefeli katika wilaya yetu. Ni kazi kubwa kidogo, lakini tutaenda hatua kwa hatua, tukashirikiana kwa pamoja, wazazi pamoja na wanafunzi na sisi wazalendo na watu wengine ambao wanazunguka jamii nzima, kama tutashirikiana kwa pamoja. Kuna changamoto kadhaa hapa nimefikisha mahala panapohusika, na kuna nyingine ambazo sisi kama wazalendo tunaweza kushiriki moja kwa moja. Kwa mfano kama hii swala la mabati, sisi kama wazalendo tutachanga mabati 60 kwa ajili ya haikusikika. Sema katika changamoto zilizozungumzwa, kwa hii changamoto ya mabati ambayo sisi tutaanza nayo, inaonekana kama mlivyoeleza shule na hali halisi wenyewe tumejionea kwamba kweli ile pale mtu kwa mazingira ya kusoma kwa kweli sio rafiki kabisa. Kwa hiyo sisi kama wazalendo tutachanga mabati 60 kwa ajili ya kusaidia ukarabati wa shule hii katika madarasa ambayo yanaonekana yana matatizo.